Bwana, leo nimekuja kupiga stori na Prophet IPM. Lengo kubwa la kufika hapa ni baada ya kufungiwa kwa kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi pale Buza kwa Lulenge. Nadhani wengi mnamfahamu. Na Jumapili iliyopita kulikuweko na maandamano pale, waumini wa Kiboko ya Wachawi waliamua kuandamana siku ya Jumapili baada ya mchungaji wao kanisa lake kufungiwa. Sasa nikaona nije kwa Prophet IPM na yeye anipe mawazo yake, lakini pia Watanzania mpate kumsikia. Prophet IPM, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Habari ya huduma?
Nashukuru Mungu ni mwema.
Sawa sawa.
Niko salama.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kuendelea na huduma.
Nashukuru. Vipi wa raia wanaipokea vizuri huko? Maana nyinyi ni watu wa media bwana.
Sawa sawa. Unapokelewa vyema kabisa na Watanzania.
Okay, sawa.
Sawa.
Nashukuru, karibu sana.
Sawa. Hongera sana, umekuwa ni nabii ambaye unakubalika sana. Kuna siri gani?
Siri ni kuwa ni kunyooka. Watu wanataka unyooke. Watu wamechoka, mwanadamu anachoka. Kwa hiyo ni kunyooka tu. Unachokifanya kiwe halisi. IPM hawezi kuwa na akili kulikoni Watanzania milioni 60. Si ndio? Kwa hiyo lazima tu unyooke. Ukinyooka lazima watu watakuelewa. Kwa sababu watu wamechoka uongo. Unaweza ukamdanganya mtu siku moja, huwezi kumdanganya siku zote. Kwa hiyo watu wanahitaji ukweli. Ukiwa mkweli, ukiwa real, utapendwa tena na dini zote. Sio na walokole peke yake. Kwanza mimi siamini kama napendwa na walokole. Mimi naamini napendwa na watu wa kawaida, watu ambao wako smart kichwani, watu ambao wanahitaji kujua uhalisia wa maisha. Yes, hiyo ndio siri kubwa.
Umeniambia kwamba ukweli wako ndio unafanya watu wakubali kazi yako ya kumtumikia Mungu. Hivi kuna manabii wengine ni waongo?
Hiyo ni maandiko alishasema kwamba kuna watu real na kuna watu ambao ni fake. Kila kitu duniani kuna vitu viwili duniani, kuna positive na negative. Yaani kuna media za ukweli, kuna media za uongo. Kuna watangazaji wa kweli, watangazaji waongo. Wapo wengine wanajiingiza kwenu huko, wanajifanya watangazaji, lengo ni kuchafua tasnia ya habari. Sio fahamu? Kuna viongozi fake, kuna viongozi original, kuna pesa original, kuna pesa fake. Kuna mahusiano original, kuna mahusiano fake. Kwa katika dunia hivi vitu vipo. Kuna manabii wa uongo, kuna manabii wa kweli. Kuna wachungaji wa uongo, kuna wachungaji wa kweli. Unasikia askofu Kabaka huko, kuna askofu wa kweli, kuna askofu fake. Kwa kila kitu duniani kina positive na negative. Yes.
Hii inaashiria nini mkuu?
Linaashiria kwamba lazima tukubali kwamba kuna mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao. Matunda ndio yanayosababisha mtumishi wa Mungu huwezi kumtambua kwa namna anavyoongea. Mtumishi wa Mungu huwezi kumtambua kwa sababu tabia inajificha. Tabia inajificha. Kuna kitu kinaitwa forever pretender. Mtu anaweza akajifanya wa aina fulani hivi, kumbe ndani yake ana hila. Lakini huwezi kumdanganya mtu siku zote kama nilivyozungumza. Kwa hiyo inafika tu watu wanajua tu huyu jamaa hata kama ana madhaifu IPM, madhaifu madogo madogo sana, si ndio? Lakini huyu mtu wa Mungu. Na huyu hapana. Hata kama ana nyomi lakini uongo uko mwingi pale. Hivyo. Kwa hiyo watu wana akili, watu wanaona na watu wanaelewa.
Sawa.
Hivyo.
Kumekuwa na tofauti hii hapa. Wachungaji wa kawaida hawapewi lawama, lakini nyinyi manabii ndio mnapewa lawama nyingi sana, kwamba manabii ujanja ujanja umekuwa mwingi sana. Unadhani kwa nini wachungaji wa kawaida hawapewi lawama, ila nyinyi manabii ndio mnapewa lawama? Mambo ya naweza kuona hivi na hivi, naona umelogwa na shangazi yako hivi na hivi. Nyinyi manabii ndio mnanyoshiwa sana vidole.
Ni sekta tamu. Ni sekta tamu. Yaani nikisema sekta tamu ni sawasawa uwepo kwenye wizara zote, lakini ukisikia mtu yuko wizara, yuko idara ya Ikulu mawasiliano, hiyo ni sekta tamu. Ukisikia mwandishi wa habari kutoka Ikulu, mwandishi wa habari ni yule yule mwandishi wa habari, lakini huyu ni kutoka Ikulu. Ukisikia anafanya kazi Ikulu, si ndio? Kazi ni kazi tu, lakini huyu anafanya kazi Ikulu, wadhifa.
Sehemu fulani,
Mpishi ni mpishi tu, si ndio? Lakini huyu bwana anapika Ikulu. Yes, umeona hivyo vitu? So unabii ni kitu ambacho ni special sana. Lazima hilo tuliweke wazi. Kuwa prophet ni kitu special sana. Kinafanya kwanza jamii kukuamini kwa haraka. Na wanadamu walivyo wanatamani kujua source za matatizo yao. Yaani mwanadamu hata aumwe vipi hospitali, kila muda dokta anavyoingia, nesi anavyoingia, anacho suspect kikubwa ni kujua anaumwa nini. Yaani mtu anataka kujua source ya tatizo alilonalo ni nini. Kwa hiyo nabii amepewa uwezo wa kujua huyu anapitia hiki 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 hiki. Labda tunaweza tukafananisha kwa nini watu wanakwenda kwa waganga zaidi.
Ulikuwa ni kukimbilia hospitali. Sasa hivi likitokea jambo, mtu akasikia tu hali ya mwili haiko sawa, au kaanguka ghafla, au kichwa kimeruka, anakimbia, hawezi kusema malaria imepanda kichwani. Cha kwanza ni kumtafuta mganga yuko wapi? Karogwa huyo. Kapata kazi juzi tu, kamaliza kozi juzi tu, karogwa. Kwa hiyo ule uwezo wetu, uwezo wa mwanadamu mkubwa huwa unahangaika pindi unapokosa jibu. Kwa watu wamejaa kwa waganga ni kufuata ramli, wanataka kujua kwa nini siendelei? Kwa nini sipigi hatua kimaisha? Kwa nini niko hapa hapa? Kwa hiyo nabii pia amepewa uwezo na Mungu wa kumwelezea mtu matatizo yake, changamoto zake na nini. Kwa wachungaji hawana ule uwezo wa wanaweza, mchungaji anaona, lakini hana ule uwezo wa kuona moja kwa moja na kufafanua kama anavyoweza kufafanua nabii. The same mtume anaweza akawa na uwezo wa kuona, kwa sababu anaye huo uwezo wa kuona ni Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, ndio anakufunulia vitu juu ya mtu. Lakini kwa sababu sasa huyu ni nabii, maana yake inakuwa ni specific ya kipawa alichopewa na Mungu moja kwa moja kwamba wewe ofisi yako ni hii. Ndio maana mimi siwezi kuwa nabii nikawa mtume nikawa mchungaji nikawa mwinjilisti nikawa mwalimu nikawa askofu, yani vitu vyote nikawa mimi. Mimi ni IPM, Prophet IPM, hivyo hivyo inabaki hivyo mpaka nakufa. Kwa sababu siamini kama vipawa vinaweza yani ukataa kufanya vitu vyote. Haina maana huwezi kujua kufundisha. Unaweza ukawa nabii na ukawa na kipawa cha kufundisha, lakini lazima tutambue ofisi yako. Kwamba huyu ofisi yake ni afisa usalama wa taifa. Ofisi yake huyu ni polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu jamaa amevaa hizi uniform, hii ni JWTZ. Hii ni magereza, si ndio? Hii ni uhamiaji. Lazima tutambue ofisi yako hata kama una uwezo kufanya hivyo vitu vyote. Usalama taifa ashindi kuwa polisi, usalama taifa ashindi kuwa magereza, usalama taifa ashindi kuwa TAKUKURU, si ndio? Lakini kwa nini amekaa katika engo yake? Ili kile ndicho alichobobea na ndicho alichosomea, na tunatakiwa tumtambue kwa hiko alichobobea. Kwa hiyo ukisema kwa nini imekuwa na lawama, cha kwanza ile trust ya watu toka kale, Yani tunazungumza historia za zamani, mababu na mababu, toka mwanzo Mungu alikuwa anazungumza na manabii. Kwa hiyo ile imani ni kubwa sana ambayo bado imeendelea kubaki kwa watu wanaposikia neno nabii. Sasa changamoto inakuja brother, kila mtu anataka kuwa nabii.
Kila mtu anataka kuwa nabii.
Hata kama kipaji hana, hata kama kipawa hana. Yaani ni karama ambayo ningesema ni famous katika huduma. Unabii ni karama famous, prophecy ni karama famous katika mambo ya kimungu. Unajua ukimwelezea mtu mambo yake lazima anatamani, yani kila mtu anataka kujijua yeye ni nani. Wewe umepitia hivi, umepitia hivi, na ni kipawa ambacho ni very sensitive. Unatakiwa kuwa na hekima ya hali ya juu sana. Mungu anaweza akakufunulia kweli, bwana huyu anarogwa na mdogo wake, lakini wewe kama mtumishi wa Mungu upasi kumwambia ndugu yake kwamba huyu ndo anayekoroga, kwa sababu utaleta ugombanishi katika hiyo familia milele. Wewe utakuwa haupo, umebaki na waumini wako, wao nyumbani kule wanagombana maisha yao yote, hawazungumzi. Leo kuna watu hawazikani kwa sababu ya unabii wa uchonganishi.
Wazikani kabisa.
Kabisa, watu hawazikani. Aliambiwa na nabii, bwana wewe anayekoroga mama yako. Ni mtu mzima sasa boss, ndio? Ana kazi yupo benki huko NMB au labda ni mwandishi wa habari, askari, anakuja kuambiwa na nabii mtu mzima, mama yako bro ameshindwa kukua toka mdogo aje kukua mtu mzima. Na vitu vingine havi make sense, lakini sasa ndio hivyo mambo ya imani haya, mtu akishaamini mwambie kitu. Kwa hiyo lazima unapokuwa mtumishi wa Mungu uwe na hekima namna ya kujibu unachoulizwa, namna ya kudeliver kile ambacho unakitoa kwa watu unaowapa hiyo message, na kujua kwamba hiki kina athari gani kwa jamii, kina athari gani kwa taifa, kina athari gani kwa huyo mtu ambaye unampatia huo ujumbe. Kwa hiyo unabii ni kipawa kama vipawa vingine. Hakuna, siwezi nikasema nabii ni mkubwa kuliko mtume au mchungaji au mwinjilisti. Maandiko yanasema baadhi yao, kitabu Agano Jipya, Mungu alitoa kipawa, baadhi yao akawafanya kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na waalimu. Yote hii ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo purpose ya hizi karama ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Purpose ya hizi karama sio kutesa watu, sio kuonea watu, sio kujifanya wewe ni special kuliko watumishi wengine. Na ndio maana mimi nimeamua kuishi kawaida tu. Mtumishi wa Mungu yeyote anahitaji kuniona ndamsikiliza. Mtu yeyote ambaye anahitaji kuniona ndamsikiliza. Mtu yeyote anataka kuongea na mimi ndamsikiliza. Mpaka leo kwa IPM hii ya 2024 bado mimi napokea simu za waumini, napokea simu za watu mbalimbali duniani, kwa sababu kiongozi lazima ujishushe ili uweze kusikiliza unaowaongoza.
Hauna namba special kwamba bwana waumini kwamba labda namba yako hii ni hii hapa, kwamba tuliona Kiboko ya Wachawi namba anazoweka pale sio zile ambazo napokea, ana namba yake special.
Kama ulivyosema kwamba wewe unapokea simu za mtu yoyote, namba yako ni hiyo hiyo. Kwa nini hujaamua hivyo?
Nafikiri mwandishi wa habari, kuna kitu kinaitwa local investigation, ule uchunguzi tu wa kawaida. Wewe uliponitafuta nafikiri umeona nikipokea simu si ndio?
Wewe mwenyewe.
Nikijibu message WhatsApp, si ndio bwana? Kama ndashindwa kupokea simu, labda tu wakati mwingine simu zinazidia, unakuta message yangu, unakuta humu kuna message sijui 8,000, unaona message 8,000 WhatsApp, sijui unakuta message 2K, bado kuna message yani huko Instagram ndo naogopa hata kuingia, unaona? Na waumini wetu hawataki secretary kuweka secretary, anamtaka IPM mwenyewe apokee, unaona bwana. So I try the best na nimemtune hata mke wangu, namba zote za kwenye social media najaribu kupokea mimi, wife na wadogo zetu wengine. Lengo watu wasilalamike, tuwahudumie watu, tusitishe watu. Mimi IPM nimejifunza, Mwenyezi Mungu anasema, japo ndanukuu kwenye Qur'an, kwa sababu mimi naamini kwamba Qur'ani sio shetani, naamini kile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa, kwamba hii dunia tunapita, na msiangalie maisha ya dunia hii mkasahau akhira. Kwa hiyo hakuna haja yoyote ya kujifanya wewe Mungu mtu duniani, unajifanya special.
Special.
Unaelewa vizuri? Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan siku moja aliwahi kusema, mnapokwenda kutekeleza majukumu yenu mustaki mabega.
Ndio.
Cheo kinakaa wapi? Cheo hakikai kichwani, cheo kinakaa kwenye mabega. Kwa hiyo alikuwa anawaeleza wale wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wale makamishna na ni maafisa waliokuwa wameteuliwa siku ile Ikulu kwamba wanapokwenda kutekeleza majukumu yao kwa raia wasitishe watu, wawe normal. Naelewa vizuri. Wako wapi waliotangulia? Yuko wapi muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Yuko kwenye udongo brother. Yuko wapi Benjamin William Mkapa? Yupo kwenye udongo. Yuko wapi babu yetu Mzee Ruksa? Yupo kwenye udongo. Yuko wapi JPM? Yupo kwenye udongo. Yuko wapi Membe? Yupo kwenye udongo. Yuko wapi Mzee Lowassa? Yupo kwenye udongo. Wako wapi watu mashuhuri katika hili taifa ambao tulitamani kuendelea kuwaona hivi? Wapo kwenye udongo. Tuko nyakati za mwisho ambapo lazima hivi vitu vyote vitimie. Kikubwa watu watawatambua kwa matendo, matunda tu bro. Huwezi kujificha siku zote. Utaenda utawaongoza watu, lakini watu watajua kabisa pale ni fake. Watu wana akili, watu wanaona. Yes.
Okay. Nataka tufahamu kitu kimoja, ukaribu wako wewe na nabii Kiboko ya Wachawi, ulikuwepo ukaribu ama kulikuwa kuna ukaribu kabisa?
Mimi kwa kweli nimemuona mara ya kwanza Masanja, mkandamizaji, alikuwa na fikisha miaka 64 ya huduma yake. Kwa hiyo akawa amealika watumishi wengi na mimi pia nikiwepo, nimealikwa pale. Kwa hiyo tulikutana pale kanisani, tukasalimiana, tukapeana mkono kwa mara ya kwanza. Hivyo tu, hapo ndo tulionana. Kwa hiyo sina namba yake, sijawahi kuwasiliana naye vyo vyote vile. Tulikutana pale na tukaachana pale. Yes.
Lakini ulivyomuona uligundua kitu gani?
Niligundua upendo tu. Mimi nilimwona na upendo. Hivyo ndio ambacho mimi niligundua. Yes.
Kwenye huduma yake ulishawahi kupenda kitu chochote?
Sijawahi kumfuatilia kiukaribu. Sijawahi zaidi sana wakati huu ambapo amepata matatizo kufungia huduma, ndio nimekuwa nikiona hizo clips na sambaa na nini hivyo ya.
Labda wakati unaona zile nabii zake kutabiri kwamba sina nini mambo ya kuua bwana hivi na hivi, nabii za kuua sina nini, yale mafundisho ya ambayo yanaenda kinyume na mila na desturi za Tanzania. Hujawahi labda siku moja kumshauri chochote kwamba mbona mahubiri yako kama yako hivi na hivi?
Yaani mimi sijawahi kufuatilia mahubiri yake. Unajua ni vizuri ukazungumza kitu ambacho unajibu kitu ambacho unakijua. Mimi wako wahubiri ambao nawafuatilia Tanzania. Yaani naweza nikasema nakaa chini namfuatilia mhubiri.
Sawa sawa.
Na nasikiliza mafundisho yake, si ndio? Naweza nikakaa chini nikamsikiliza Bishop Gwajima anahubiri, anafundisha. Naweza nikakaa chini nikamsikiliza Pastor Tony Kapola anafundisha, anahubiri, si ndio? Naweza nikakaa chini nikamsikiliza Bishop John Saidi Bagenyeka, si ndio? Anafundisha, anahubiri. Yaani wako wahubiri ambao mimi naweza nikakaa chini nikawasikiliza. Lakini siwezi kwamba kwa sababu tu mtu ni mhubiri basi kila mhubiri mi nikae chini nianze kumsikiliza. Hapana, mimi sina hizo tabia.
Okay.
Yes.
Sawa. Ushirikiano na manabii wenzako ukoje?
Sasa wako manabii ambao tunawasiliana. Wako manabii ambao tunawasiliana na wengine unajua sisi tunavimbiana. Sisi tunavimbiana yani. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu kumvaa mtu, kumshauri mtu. Unaweza ukamwona mtu anachokifanya ni kizuri, lakini kuna vitu fulani vya kumshauri tu kwa nia njema, atakwambia unamuingilia. Wakati Mungu anamuita wewe kuwepo. Wewe utapewa majibu hayo mwenyewe utakoma.
Sasa kwa sababu hizo unaona tu bora tulie Embassy of God Foundation. Tulie na lili yangu na Lilian wangu asihubiri injili tu, kwa sababu ndio hivyo. Wenzetu zamani walikaa pamoja, walishauriana. Maandiko yanasema mitume walikaa pamoja, walikula pamoja, walikunywa pamoja. Sasa sisi huku ukimfuata mtu kanisani kwake anaona kama vile huna la kufanya. Unajua zile ukimtafuta unampigia simu unamtumia. Kuna mhubiri mmoja nilimtumiaga message Instagram, akamwambia kazi yako njema, hongera. Hakujibu mpaka leo. Na aliisoma.
Aliona pale.
Aliona yeye. Yaani sijui hata afikiri labda anataka speaker kanisa. Yaani kuna vitu, yaani kuna kuvimbiana fulani hivi, unajua zile. Sasa unaona okay, ngoja tu ukae kimya.
Nataka tufahamu manabii wengi sasa hivi wana zile huduma za mafuta, huduma za vitambaa, huduma za sabuni, huduma za keki na huduma nyingine ambazo zinapatikana kwenye makanisa ya manabii. Labda kanisani kwako hapa kuna huduma ya maji, mafuta, vitambaa na huduma nyingine ambazo zinatolewa na baadhi ya manabii. Tufahamu hilo, Nabii IPM.
Hapa kuna kuchinja tu. Sisi tunaamini katika kuchinja, sadaka ya kuchinja. Chukua mbuzi, tunachinja, tunamtolea Mungu sadaka kama Ibrahimu alivyofanya, baba yetu wa imani. Nyama ile anakwenda kula maskini na yatima, nenda kafanikiwe, basi hataki vitu vingine. Kwa hiyo sisi hatuna mafuta, hatuna maji, hatuna chumvi, hatuna kitambaa, hatuna sambusa, hatuna kachori ya upako, hatuna embe la upako, hatuna maiki ya upako, hatuna chochote. Yaani sisi tu watusamehe kwa hilo. Kwa hiyo na wako waumini wangu wanatoka Mozambiki, Marekani, baba hauna chumvi ile? Ambia sina mwanangu. Au labda nikakutafutia kwa mhubiri mwenzangu nikupatie, basi kama utumii hivyo, lakini sitaki kuingilia maisha ya watu. Au ni watu wanafanya wao na imani zao, kinachomponya mtu ni imani yake. Kwa hiyo labda wao wanapona huko kwa imani zao, sio? Lakini mimi sifanyi hivyo kwa sababu ndio kanuni yangu na misingi ya huduma yangu.
Wengi wanajiuliza, unaisoma vizuri sana Qur'an, lakini pia ni nabii, si wa Wakristo peke yake, yani ni nabii wa dini zote, hata watu ambao hawana dini pia wanaruhusiwa kuja kwako. Hii Qur'ani imekuwaje? Maana unaisoma vizuri, maana yake tukimvisha kanzu ya IPM na barakashia, tunasema huyu mtu kabisa anaweza akaozesha kabisa. Hebu tunyooshe hapa, ulishapitaga huko madrasa au ilikuwaje?
Mimi nilikuwa Muislamu zamani. Nilikuwa Muislamu nikapita pita madrasa kidogo. Ya, kwa hiyo nikaja sasa Mungu akaniokoa nikawa mtumishi wake, lakini sijataka kuwa mtumishi wa chuki. Unajua kuna ule uelewa ambao watu wengi wanao kwamba ukitoka kwenye Uislamu alafu kaingia kwenye Ukristo unatafuta madhaifu ya ile dini sasa, si ndio? Ambao wewe unayaona kwamba pale dhaifu pale hivyo, alafu unaanza kutukana hivi na nini, yani ili labda uonekane sasa huku ulipokuja kwamba huyu kweli kaja. Mimi ni kidogo mimi ni msumbufu kidogo kwenye akili za watu. Nasumbua sana akili za watu kwa vitu kama hivi vidogo vidogo. Mimi siamini katika chuki. Mimi naamini katika Mungu anayependa watu wote. Mimi niko hivyo, siamini katika chuki. Kwa sababu sijapata mtu hata mmoja aliyejenga nyumba kwa chuki au aliyenunua baiskeli kwa chuki. Sijawahi kumpata. Sasa kama kitu hakina faida cha nini ukibebe? Utawatukana Waislamu ili weje? Unafaidika nini? Unapata nini ukiwatukana? Hivi IPM ukiwatukana Waislamu, tuseme Mwenyezi Mungu anipe miaka 100 ya kuishi duniani, alafu niutukane Uislamu miaka 100, unafikiri ndio utakufa? Au Uislamu utatikisika hata kidole hivi? Hakuna. Lakini ukihubiri upendo kwa miaka 5 tu, impact itaonekana. Kwa hiyo huyo ndo IPM. Siwachukika, sisemi hivi kutafuta, sasa mimi sitafuti followers tena. Au natafuta maarufu tena jamani? Natafuta kujulikana IPM? Natafuta nini sasa? Kwa sababu sisemi haya kujipendekeza au labda sijui Waislamu, no. Lakini mimi nasema kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Mimi sijawahi kuwa na chuki na Waislamu. Wala sijawahi kuwa na chuki na dini ya Kiislamu. Na wako wahubiri wengi sana hawa wa miadhara wamenitafuta sana. Njoo bwana tushirikiane, tuwapige, ama mwapige tena. Kafikiri labda tunaelimishana kumbe kupigana. So wito wangu mimi unasimama katika upendo. Wito wa IPM unasimama katika upendo. Naamini Mungu alituumba sote. Ni uelewa tu wa vitu vidogo vidogo ambavyo tunapishana. Hatuwezi kufika mbinguni eti Mungu wa Waislamu yule kule, Mungu wa Kristo yule kule. Mbingu ni moja.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Okay.
Yeah.